Kutokea Bugarama, watoto wake.
Bugarama lakini yuko Umura sasa hivi. Raides Gervazi unahitajika kwa Masu.
Baada ya hapo tunaomba wakwe waingie na watoto wao ili watoe zawadi.
Wakwe. Raiden Gervazi. Raiden Gervazi.
Habari za muda tena.
Ndio.
Kwa niaba ya familia ya Mzee Andrea Mgonto, hatukuweza kupakia, hatukuiweza kuipakia hiyo zawadi kwenye gari. Sisi binti yetu, dada yetu, mdogo wetu tumempatia mbuzi wawili. Baada ya shughuli hii tunawakaribisheni tena nyumbani. Shemeji, karibu sana nyumbani. Karibu sana nyumbani. Kwa mbuzi mfuge huku kuna majani mengi. Karibuni sana.
Asante shemeji.
Wapongeze kwa makofi.
Arawasara.
Lakini kwa MC nina taarifa, kuna simu hapa.
Niambie. Kuna
Yeye anasema kama kuna mwaya yuko sawa sawa na yeye.
Lakini huyo unayemwona ni mkwe huyo.
Asante sana.
Akiongozwa na Basile Kandaga.
Basile Kandaga.
Huyo ni mkwe.
Amefuatana na mwalimu nani huyo?
Mwalimu Rugembe na wako wengine.
Rugembe. Basile Kandaga ndiye mkwe wa hapa, anaweka bahasha yake.
Bahasha yake.
Na
Atiwageura mkama wange. Katurenyesheje entale wakora. Right.
kuna wake wawili hapa.
MC wakwe wawili.
Na huyu anaondoka.
Na anatoa zawadi.
Anatoa zawadi zao wakwe.
Na Rugembe ni mkwe.
Hapa alikuwa amefuatana na mkwe.
Na mkwe.
Ni mpambe huyo.
Mpambe wa mkwe.
Sawa sawa.
Atirega Rushanda.
Na wenyewe wanaweka zawadi zao watoto.
Asante sana.
Kwa mjomba wao.
Watoto wa mkwe.
Wanaweka zawadi mjomba kwa alikuwa milimo yoge.
Sawa sawa.
Wanaweka zawadi, wanampa mikono ya.
Arafa kwa siraka dasani kamizi.
Sawa sawa.
Asante sana. Tunaendelea kupokea zawadi.
Anaingia ni kutoka Yangiro nafikiri huyo.
Ndio Mzee Ruhuma.
Analeta yake.
Mzee Ruhuma.
Mzee Tafelix Baganchwera analeta zawadi
Tafelikisi. Baganchwera bagashege. Naye analeta kuja kuchukua zawadi zao na kuweza.
na kupata.
Huyo ni Mzee Tafelikisi anajitingisha.
Haya haya.
Atiwageihura bwana Fuli.
Wakora.
Wakora. Mwana womushio.
Tunaomba mziki uongezeke kidogo hapo.
Mziki DJ watu guisa.
DJ Shangazi, tunaomba shangazi.
Tunaenda sasa. Niombe bwana harusi na bi harusi wasogee upande wa shangazi pale walipo, kwa sababu shangazi ni baba. Shangazi ni baba.
MC, kuna dada wengine wanasema hajatoa zawadi zao.
Niambie. Tuanze na shangazi.
Haya.
Watulie.
Haya.
Watulize boli.
Shangazi mjipange, mjipange.
Dada si wapo? Shangazi ni upande wa chini, sijui wamekaa upande gani, lakini niombe bwana harusi na bi harusi watu
Cha vijiko imewekwa seti za vijiko.
seti.
Inaendelea kuwekwa.
Kingine seti ya glasi, akasema hongera, asante.
Yes. Inawekwa seti ya gilasi. Najua sisi Bukoba hapa kwa mramba sawa kabisa.
Kwa Togwa. Alafu
Anaweka kitabu, anasema mwanangu Fule napendelea sana suti.
ateka shuti kamoti kakugashe obe nohinduramu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sante. Yehayo kitenge.
Mama naye amechoka kabisa mzee.
Wanawake wakiaya kujifunga vitenge ndo mambo yetu hayo.
Ndio penyewe anasema asante.
Vitenge kanga. Usilete chakula bila kujifunga kitenge.
Sawa sawa. Anamaliza shangazi, anakuja shangazi mwingine.
Akaira mamawe. Inapendeza hii yapendezi.
Inapendeza kabisa.
Asante sana. Shangazi wanaendelea wameisha.
Shangazi wanakwisha, tunahama nafasi hii.
Tunaona. Basi tuende kwenye nafasi zetu ili tuendelee kupokea zawadi kutoka kwa ndugu jamaa na marafiki.
Baada ya hapo iletwe na wakina nani?
Akina nani?
Dada.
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 Baada ya kina dada
Mukabasire si wewe. Mukabasire Alice Umenobati Baregu. Ajiandae. Hao ni dada zake na bwana harusi.
Baada ya hapo tunaomba watoto zake walete zawadi.
Watoto zake na bwana harusi.
Walete zawadi na wenyewe wainuke.
Na asante sana.
Tukomboe muda waheshimiwa, giza linaingia.
Watoto zake na bwana harusi kama wapo walete zawadi.
Wanafungua zawadi.
Asante sana. Lakini wakati huo wanakamati wajiandae kwa ajili ya zawadi.
Yeah. Asante sana, asante sana.
MC wangu
Wanafurahia sana kupata.
Niwaombe waweke chini kwanza zawadi yao, wajitingishe kidogo tuwaone.
Alisa amechoka.
Amechoka kivipi?
Asante sana Alisa.
Asante.
Anasema kaka yangu, kazi imefanyika.
Haya. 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 Haya.
Kama ni kuchagua, kama ni kuchagua umechagua kweli kweli.
Makofi kwao. Makofi kwao. Makofi kwao dada zetu hao.
Alisa anasema amechagua kweli kweli.
Amechagua.
Sawa sawa.
Akananaka ile kona.
Tunajua.
Ndio.
Tunajua.
Ndio.
Abayo.
Bado tunaendelea kupokea zawadi, lakini MC, niwaombe wanakamati wajiandae kuleta zawadi.
Nakupata. Sawa, wanaondoka. Watoto zake walete zawadi. Abana baweni ni balete watoto. Yeah.
Mbamweta baba mdogo, abandi mbamweta mjomba.
Baba mdogo. Yeah.
Haya. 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 Twende kazi. Ndio.
Lakini
Kwa hiyo tunaendelea kupokea zawadi.
Raines anahitajiwa mbele. Raines wanaweka shuka, wanaweka sahani.
Raines anahitajiwa mbele. Mama mzee anakuja mbele, anapeleka zawadi kwa Maedina. Huyo ni mke wake na Shakirina.
Naye analeta zawadi kwa mama Edina.
Kwa Maedina. Tunapokea zawadi kutoka pande zote.
Asante sana.
Hatubagui.
Hatubagui.
Lakini pia tunaendelea kuwakaribisha wageni kutoka pande zote, wageni waalikwa, wageni wenyeji.
Nakupata.
Wanakuja wanakamati, MC.
Mheshimiwa, wanakupata.
MC. MC. Wanakamati wanaenda mpaka mbele ya ukumbi.
Wanatokea nje.
Nje.
Naomba basi
Mnatokea nje ili mjitingishe huku nje.
mnatokezea kule huku. Wanakamati wanaomba tafadhali watokezee mbele.
Mbele.
Baada watasema neno.
Abdusuri atakuwemo, Mansuri atakuwemo, Novati na mwenyekiti ataongea kidogo ya kutoa zawadi.
Tunaomba mziki wazungusha basi, wazungushe zungusha.
Zungusha DJ, wanakamati wanaomba mziki wazungusha, zunguka, zunguka ili wazunguke, wanaleta zawadi yao. Haya, twende kazi.
Naye huyo analeta zawadi, anasema asante sana wanao kabakuli kwa ajili ya kupata senene za Bukoba. Hizo bakuli ni kwa ajili ya senene.
Senene. Senene.
Na
Ili waende mbele kuleta zawadi yao. Bwana Tete, tunazunguka mbele kule, tunaleta zawadi ya rafiki yetu.
naomba kuna Majidi, mwende mbele.
Maji Bikikura.
Majidi changanya wanakamati.
Changanya changanya. Haya. Muziki ili tuwasubirie wanakamati wakati wageni waalikwa, wageni wenyeji wakiwa wanapokea burudani.
Mapenzi yangu kuonyesha kwako mpaka kukuche, labda nizikwe, nizikwe, nizikwe. Mapenzi yangu kusimama kwako, labda nizikwe mpaka kukuche.
Wakaribisha muweze kuleta zawadi yenu, lakini na mimi pia nitakuwemo katika msafara huo, alafu niombe katikati, alafu baada ya kufikisha zawadi hapa mwenyekiti atatoa neno wakiongozwa na Bwana Geoffrey Rukwembe, mwenyekiti Gibson Rwanyumba wa Sara Changanya. Huyo ni Masi, huyo baba Mwasi, huyo mzee wa Mo, kura vitu hey.
Mimi bwana mipango sizifuate zangu nyayo. Mwanzo alisema mimi sifanani na wewe, wakatupana majina wekunguru na mikwewe. Sasa siku zinapita tunapendana wenyewe. Sasa siku zinapita tumeshibana wenyewe. Weka mimi kwani
Au burudani, mapambo, chakula, kinywaji. Asante Bwana Nova, hapa kazi tu.
Mapenzi yangu kuonyesha kwako mpaka kukuche, labda nizikwe, nizikwe, nizikwe. Mapenzi yangu kusimama kwako, labda nizikwe mpaka kukuche, kukuche, kukuche. Mapenzi yangu kuonyesha kwako mpaka kukuche, labda nizikwe, nizikwe, nizikwe. Mapenzi yangu kusimama.
Hao ni wanakamati wamewezesha kila jambo hao. Mapambo, chakula, kinywaji. Bi harusi kufanana hivi. Hey. Mwalimu Robi, twende, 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 twende. Mpaka chini, mpaka chini, mpaka chini, mpaka chini, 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 chini. Chini, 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 chini. Asante sana, chini. Hao ni wanakamati wameingia na mbwembwe. Wasara chini, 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 chini. Rizeu, Rizeu, twende Rizeu. Huyo ni Mamwasi, Mamwasi, twende, twende, twende. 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 Asante wanakamati. DJ kamata, DJ kamata, kamata, kamata DJ. Tuombe mwenyekiti kutoka kwa wanakamati.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Waheshimiwa, nawapenda sana na mimi najua mnatupenda sana. Kabla sijasema lolote, naomba wanakamati tuwapungie mikono wote kwa jumla. Wanakamati tuwapungie mikono. Lakini pamoja na mimi kupewa kuwa mwenyekiti wa kamati, bado kuna mtu anaitwa kaka yangu aliyenitangulia kuzaliwa, akanipa nafasi nikazaliwa. Sasa lazima nipe nafasi kwa sasa aongelee juu ya masuala ya kamati, ambaye anaitwa Rodi Likiwa Nyumba, ambaye ni kaka yangu, nampenda sana na nipenda sana. Karibu mheshimiwa kakaangu.
Waheshimiwa waalikwa, mheshimiwa sana bwana na bibi harusi, waheshimiwa waliotupa mkwe, waliotupa binti leo, kwa niaba ya familia, kamati inawashukuru sana kwa jitihada zenu, kwa mawazo, kwa michango, ili kuweza kuungana nao kufanikisha siku ya leo. Vile vile tunazidi kuwaomba watu mliotoka mbali kwamba bado tunahitaji mali. Kama mnayo bado bila bwana nafasi, tunawakaribisheni sana. Asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hapo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ninahairisha shughuli hii ili wanakamati waondoke, tuende na utaratibu mwingine.
DJ, tupe burudani yetu, burudani yetu tuondoke.
Tupe mziki waondoke. Ondoka, wanaondoka.
Haya, haya, haya.
Mapenzi yangu kuonyesha kwako mpaka kukuche, labda nizikwe, nizikwe, nizikwe.
Wanaondoka hao ni wanakamati ndio waliofanikisha harusi hii. Asante sana mwenyekiti wa sala, diwani mstaafu huyo jamani, watu kutoka Singida. Kama yako, asante sana. Asante sana MC namba 1. Kwa kweli mambo yamependeza. Tunashukuru sana wanakamati ndio wamewezesha mambo yote. Kidogo basi. Kidogo baba. Kidogo jamani, watu waone. Asante, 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 asante. Asante DJ. Kidogo kule bana. Subari. Vile vile namhitaji MC namba 1 kwa ajili ya kuja kumalizia. MC namba 1 na kuhitaji uje ili tukamilishe zoezi. Asante sana Mama Kajuna, alikuwa amesahau kidogo, alikuwa ametoka kidogo. Asante sana kwa zawadi yako. Kuna show nzuri.
MC wangu, MC wangu, MC wangu, niambie.
Wale vijana na waomba mfike. MC namba 1. Ndio.
Niombe bwana harusi na bi harusi wapande watulie.
Wape juu kidogo wakae.
Ili watulie, Alafu tukiendelea kupokea burudani kutoka kwa FM Sound.
Ili watulie kidogo naona.
Wakati huo tunakaribisha
Na wale vijana mlioomba show, naomba mtoke mbele.
Inatokea katika kijiji cha Birago. Kwa hiyo
Ni vijana hapa hapa Kabagunda.
Hapa hapa Kabagunda
wanamsindikiza kaka yao Fred.
Wanaonyesha show kwa dakika kama 10 hivi. Alafu baadaye au dakika 5.
Ndio.
Baadaye tunaendelea na ratiba, tunakwenda kuahirisha sherehe. DJ, tupe mambo tunapomaliza.
Hivyo ni vipaji, hatuwezi kuvipoteza hivyo.
Nilipata lakini sikudhani kama nakuja kanyabo ya jamani. Wewe sweet
Kamata DJ. Kamata. Au ni dogo dogo janja baba Makoromboka kutoka katika kijiji cha Birago.
Vile vile nimuone dada Alice kidogo. Alice.
Njia jamani.
Niombe
MC wangu ni kwamba bwana harusi, kwa sababu bi harusi amechoka sana kwa kumsaidia mpenzi wake, mke wake, Achukue jukumu hilo kushuka kwenda kwa mama mdogo aliyekuwa amechelewa kidogo kuchukua zawadi, wakati tukipata burudani.
Jamani,
Hatua bei ya bwana wako lakini
jamani, ruksa kucheza, ruksa kusimama na ukacheza.
huyo ni mama mdogo anatoa zawadi kwa mtoto wake mpendwa Mke wetu.
Asante sana mama mdogo ametoa shati. Asante sana mama mdogo. Jamani, ruksa kusimama ukajitingisha.
Tufurahi.
Asante, asante.
Una sababu ya kununa wakati ngoma inaenda.
Fred Kokora. Geuka kidogo.
Uwe Mwarabu si Mchina, pandisha moli kama Masai.
Situbanie.
Zungusha bodi waonyeshe jinsi unavyoweza kujidai. We furahi jidai, nacheza kwa wewe. Sona kali kufurahi hata kama kikongwe. Uko mbali karibia ya moto tukonge. Wote shida zetu ziko nyumbani, hapa turuke ili songe. Alecheza kwa madoido, kwa madoido, kwa madoido, cheza kwa madoido, kwa madoido, kwa madoido. Sema cheza kwa madoido, kwa madoido, kwa madoido, cheza kwa madoido, kwa madoido, kwa madoido. Alecheza kwa madoido, kwa madoido, kwa madoido, cheza kwa madoido, kwa madoido, kwa madoido. Sema cheza kwa madoido, kwa madoido, kwa madoido, cheza kwa madoido, kwa madoido, kwa madoido.
Patia jiwe.
Kamata DJ, kamata, kamata. Kamata DJ, DJ kamata. Kamata kabisa. Kamata.
MC namba 1.
Na wakati huu tunamkaribisha mwenyekiti wa sherehe aweze kutufungia, alafu baadaye bwana harusi na bi harusi wanakwenda kupumzika, wakati sisi sote wageni waalikwa na wageni wenyeji tunapeana mkono wa pongezi tukiagana kwa kwenda nyumbani.
Ndio. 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 Ndio.
Yesu asifiwe waheshimiwa. Mara nyingine tena nachukua nafasi hii kuweza kuwashukuruni nyote nyote wageni waalikwa, bibi na mabwana, kwamba sherehe yetu kama mnavyoiona inapendeza kabisa. Imependeza haikupendeza? Inapendeza haikupendeza? Wanaoiunga mikono kama inapendeza wapunge mikono, wanaounga mkono. Asante sana. Wanaounga mkono kama sherehe, mpungie mikono tena waheshimiwa bibi na mabwana. Sherehe imependeza haikupendeza? Mate amependeza hakupendeza bwana harusi? Bibi harusi amependeza hakupendeza? Basi nachukua nafasi kuwashukuruni sana kwamba nashukuru kamati, baba mzazi na baba mzazi mwingine kutoka upande wa bi harusi, tunasema asante, asante, asante. Katika Kihaya tunasema mwakora mwakora mno mtali wao. Waheshimiwa, kama Mheshimiwa MC alivyosema, sina mengi, ninahairisha sherehe hii ili bwana harusi na bibi harusi waingie ndani wapumzike, sisi tuendelee na utaratibu mwingine. Nafikia mwisho, ende salama watakaoondoka na wale wenye kuwa na vifaa vyao bado tunaviandaa ili tuvirudishe. Lakini nachukua nafasi kumshukuru mchungaji wetu aliyewezesha shughuli hii mpaka hapa ikawa iko sawa sawa. Namuona na mzee bibi yetu Mabrandina Bagura naye yuko hapa hapa anajiburudisha picha. Baada ya hapo nasema ugeni huu umeahirishwa mpaka hapo baadaye tutakapokutana kwa Kamuta kesho. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asante sana.
Akaira ali mwenyekiti. Kwa hiyo wakati huo DJ endelea kutupa burudani. Ni ruksa kucheza, ni ruksa, ruksa, ruksa. Ha, ha, ha. Asante sana. DJ kamata, DJ kamata kidogo nitoe tangazo. Wageni wetu kutoka Singida, hapo hapo mlipo, Msitoke wala msituache, bado tuna neno la msingi la kuongea na ninyi. Kwa hiyo wageni wetu kutoka Singida, hapo hapo mlipo, basi msituache. Asante. Yako kule ili muweze kupumzika. Asante, asante.
Nimekuja tena mashabiki sikie, wanaopenda kucheza magoma ni
Asante DJ. Niombe mawifi, tunatoa vyombo vyetu tunaviingiza ndani. Mawifi.
kina dada wale mwana manywele
Karibu Mwalimu Hilibadi Kangwelwa, hapo upo, hapo upo. Ili tuweze kumaliza mambo yetu. Wanakamati wale wote, wanakamati, Mwalimu Rodi, msiniache, mwenyekiti anatuhitaji. Wanakamati wote tusiondoke bila kuonana na mwenyekiti.
Nimekuchagua wewe uwe wangu. Ni safari ndefu ya mwanadamu, ni maisha na mapenzi, uwe mke au mume, mara moja hubahatika maishani mwako kumpata mtu fulani ambaye huwa ni maalumu kwako, kipenzi cha moyo wangu. Kwa kiasi kikubwa nimetambua na kuamini ya kuwa kukutana kwetu ni mwanzo wa kutimia kwa ile ndoto yangu ya siku nyingi, kwani pendo letu linakuwa kulingana na wakati. Kila siku maishani mwangu nilikuwa na ndoto ya kumpata wangu mwezi, nifunge naye pingu za maisha. Nimekuchagua wewe uwe wangu, wangu wa maisha, wa kufa na kuzikana, sijali mengi maneno watu.